Yesu asifiwe sana. Mtazamaji wangu wa channel yetu ya Saa ya Matendo Makuu ya Mungu, anayekuja mbele yako ni mchungaji na mwalimu Samuel Joshua Sanga wa kanisa la Mlima Horebu. Kipekee ninamshukuru Mungu kutupa nafasi ya kuwa na mwendelezo tena kwa ajili ya masomo yetu, lakini na maombi ambayo tumekuwa tunaendelea nayo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao wanakuwa wananipa shuhuda namna ambavyo Mungu anawahudumia. Na muda mwingine mzuri sana anayekuja ni mchungaji na mwalimu Samuel Joshua Sanga. Nina mwendelezo na ninaamini wengi mmebarikiwa kwenye lile somo letu tulilokuwa tunaendelea nalo kwa habari ya ndoto, lakini jinsi ya kuzielewa ndoto kibibilia na kuweza kushughulikia kile ambacho Mungu anakuwa anakusemesha katika ndoto. Na tuliangalia andiko letu kubwa liko kwenye kile kitabu cha Ayubu, ile sura ya 33 na mstari wa 14. Tukaona Mungu huwa anazungumza na watu kwa njia ya ndoto, ijapo mtu anaweza kuwa hajali, lakini njozi hiyo ikamjia hata maumbile, ikiwa lengo ni kumuepusha yule mtu na asiangukie mahali pabaya. Kwa hiyo ziko njozi ambazo Mungu anakupa taarifa juu ya mambo yanayokuja na juu ya hatua iliyo mbele yako ya mema au ya mabaya. Lakini nikakueleza ziko ndoto ambazo shetani anaweza akazileta kwa lengo la kuachilia uharibifu kwenye maisha yako. Ninamshukuru Mungu kwa neema aliyonipa katika huduma ninayoifanya. Nimekuwa pia ninafanya huduma ya deliverance, kuombea watu, kufungua watu, na baadhi ya watu nimekutana nao wakiwa wamepata changamoto kadhaa, lakini nyingi zikiwa zimepitia mlango wa ndoto. Na hivyo Mungu akaweka msukumo ndani yangu niweze kusema na wewe, kwa sababu 90% ya watu tunapokuwa usingizini tunapata njozi, na wengi kwa kutoelewa, baadhi ya njozi zimekuwa zinakuja zikiwa zimebeba kitu. Inaweza kuwa zimebeba jambo jema na zinakupa taarifa ili ushughulikie, au pia baadhi ya njozi zinakuja zikiwa zimebeba madhara, na inapokuja ile ndoto na wengi wanapuuzia, alafu baada ya muda mambo yanatokea, anasema niliota. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo ninataka nizungumzie aina ya njozi zinazoleta taarifa kupitia mbwa, ndoto ya kupitia mbwa. Nilizungumza na wewe njozi ambayo unaweza kuota nyoka, au njozi ambayo unaweza kuota unakula, au njozi unaweza kuota ukiwa unashiriki tendo la ndoa. Lakini Mungu amenipa nafasi ya kushare na wewe njozi ambayo unaweza kuota mbwa kwenye ndoto. Aidha mbwa anakung'ata, anakufukuza au amekuzunguka. Maana yake ni nini kibibilia? Sina namna ambayo ninaweza nikaongea nje ya maandiko, bali nitazungumza sana na wewe kibibilia. Jambo la kwanza unaotakiwa kufahamu unapoota njozi ya mbwa, wapo baadhi ya watu wasijajua hii tafsiri wameitoa wapi, lakini huwezi kutafsiri kitu nje ya mwongozo wa neno la Mungu. Ninarudia, watu wengi wanaweza wakakupa tafsiri ya ndoto, lakini si kila mtu akakupa ujumbe uliopo kwenye ndoto. Kwa habari ya message iliyoko kwenye ndoto, mwongozo wake tunaupata katika maandiko. Ninaposema maandiko, ninaongelea Biblia. Kwa hiyo Biblia inazungumza nini juu ya njozi mbalimbali ambazo unaweza ukazipata iwapo uko kitandani usingizini. Leo ninataka nikazie juu ya mtu ambaye anapata njozi za mbwa. Sasa tafsiri ya kwanza, na Ujumbe wa kwanza juu ya mbwa, unapoota mbwa maana yake ni nini? Maana ya kwanza unaambiwa ujihadhari, ujihadhari. Kile kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3 na mstari wa 2. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 2 inasema, jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao, jihadharini na mbwa, jihadharini na mbwa. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza, unapoota ndoto juu ya mbwa wamekuzunguka au mbwa wapo katika eneo lako, maana yake unapewa taarifa ya kwamba uchukue angalizo, ujihadhari. Ujihadhari na nini? Ujihadhari aidha na kitu kibaya ambacho kinakuja mbele yako. Tunaweza kusema kwa lugha ya kigeni ni kwamba unaambiwa be aware, be aware. Kwa hiyo ujihadhari. Kwa unapoweza kuona mbwa, hiyo ni taarifa ya kwanza, uwe na angalizo, ujihadhari. Lakini sio ujihadhari tu na kitu chema, bali na jambo baya linalokuja mbele yako. Bwana asifiwe. Lakini ujumbe wa pili unaweza kuona katika njozi ya mbwa, unapewa taarifa kuna pigo la adhabu, kuna pigo la adhabu linalokuandama, au hilo pigo limetumwa lije mbele yako. Kuna pigo la adhabu linalokuandama au linalokufuatilia kwenye maisha yako. Biblia inaeleza kwenye kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 15, Yeremia ile sura ya 15 na ule mstari wa 3 na ule mstari wa 6, wa 3 na wa 6, anasema maneno haya, anasema nami nitamfahamisha juu ya, anasema maneno haya, nami nitaamrisha juu yao namna nne, asema Bwana, upanga uwe na mbwa walalue, nami nitaamrisha juu yao mambo manne, asema Bwana, upanga uwe, hilo ni la kwanza, mbwa walalue la pili, na ndege wa angani na wanyama wakali wa nchi wale na kuangamiza. Kwa hiyo kama unaambiwa mbwa walalue, maana yake unapewa taarifa katika njozi ya kuwa kuna aina ya pigo la adhabu linalokuja mbele yako. Adhabu hiyo inaweza ukajiuliza inatokana na nini? Kwa mfano, kuna watu ambao tunaishi leo, lakini kuna aina ya maisha tunayoishi ni matokeo ya adhabu za kiroho ambazo zinakufuatilia kwenye maisha yako. Yawezekana uliwahi kufanya kosa fulani wewe, au liliwahi kufanywa na watu walio karibu na wewe, au liliwahi kufanywa na wazazi wako. Tunaweza kuona mfano wa kile kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5. Mungu anaposema ninapatiliza wana maovu ya baba zao, maanake unapewa taarifa ya kwamba aidha kuna uovu uliwahi kufanywa na wazazi wako, na yale maovu waliofanya adhabu ikaachiliwa kwako. Mwingine ataniuliza uhusiano huo unatokana na nini? Kosa la wazazi, adhabu anaipata mtoto kivipi? Kibibilia kuna uhusiano mkubwa sana wa kosa analoweza kulifanya wazazi au babu zako na adhabu ikaja juu ya watoto au juu ya wajukuu. Maandiko yanaonyesha pia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 11. Kwa wale wanaosoma Biblia, unaweza ukawa unajua mtu alikuwa anaitwa Mfalme Sulemani, ambaye huyu alikuwa ni mtoto wa Mfalme Daudi. Sasa Sulemani alipewa onyo na Mungu katika maisha yake asije akatengeneza madhabahu za miungu mingine kwenye ile ardhi ambayo Mungu amewapa. Na tunaona Sulemani alipokuwa mtu mzima alioa wanawake kadha wa kadha. Biblia inatuonyesha Sulemani alikuwa na wanawake 700, na alipokuwa mzee wale wamama walimgeuza moyo, na walipomgeuza moyo Kila mmoja alitaka mfalme amtengenezee madhabahu ya Mungu wake, maana yake aweze kumwabudu Mungu wa asili ya kwao kwenye ardhi ya Mungu aliyo hai. Jambo lile likawa ni kosa kwa Mungu na lile likampelekea Sulemani kupewa adhabu. Lakini tunaona maandiko yanaeleza kwenye ile Wafalme wa Kwanza 11, Mungu anamwambia adhabu hii haitatekelezeka wakati wa uhai wako, bali itaanza kuoperate wakati wa utawala wa mtoto wako. Kwa mtoto wa Sulemani aliyeitwa Rehoboamu anapitia adhabu ya kosa alilolifanya baba yake, na tunaona anapewa adhabu ya kumiliki makabila mawili tu katika zile kabila 12 ndani ya taifa la Israeli. Kwa hiyo ndoto ya mbwa wakati mwingine inapokuja ni kuwa unapewa taarifa ya kwamba kwenye maisha yako unatembea na adhabu fulani ya makosa yaliyowahi kufanyika, na hiyo adhabu inakuandama. Kwa hiyo Mungu anakupa hiyo taarifa ili uingie maombi ya kushughulikia hiyo adhabu, ili usije ukarithi kitu ambacho hukushiriki wewe kufanya hayo makosa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndoto ya mbwa inaweza kuwa na taarifa hiyo. Kuna wengi, na zamani hata mimi nilikuwa nikiota njozi ya hivyo, nakutana na baadhi ya watumishi na waambia, sasa mtumishi, nimeota majibwa bwana yananifuatilia. Wengine ananiambia hiyo ni roho ya zinaa, roho ya uzinzi na kuandama. Sasa unakuja kuangalia baadaye, nimekuwa kidogo katika maarifa na mafunuo ya neno, nikaanza kutafuta maandiko yanayoonyesha uhusiano wa uzinzi na mbwa. Sasa kwa sababu wengi wanachukulia kwa tafsiri ya kawaida, wanamfananisha mbwa jinsi alivyo, anavyoweza akawa anajamiana mazingira yoyote, basi ndio wanafanya comparison na zinaa. Inaweza kuwa hivyo kwa mtazamo wa kibinadamu, lakini sio kwa tafsiri ya maandiko. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ujumbe wa kwanza tunaopata unapoona mbwa ni kwamba unapewa angalizo kwamba ujihadhari. Lakini ujumbe wa pili, unapoona mbwa wanakufuata au mbwa wanakuandama kwenye ndoto, maana yake unaambiwa kuna pigo la adhabu linalokufuatilia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka tuone tafsiri ya tatu. Tafsiri ya tatu, ndoto ya kuumwa na mbwa. Ndoto ya kuumwa na mbwa. Ndoto ya kuumwa na mbwa. Unapoota mbwa amekung'ata kwenye ndoto. Kuna mtu aliwahi kuniambia nimeota mbwa amening'ata na asubuhi nimeamka nimeona maumivu. Nikamuuliza umeng'atwa eneo gani? Akaniambia niliona nimeng'atwa katika mkono. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiki ndicho ninataka nikuonyeshe. Mithali ile sura ya 26 na ule mstari wa 11, kitabu cha Mithali sura ya 26 na ule mstari wa 11 inatuonyesha kwamba mbwa anapokuwa amekung'ata maana yake ni nini? Mithali 26:11 inasema, kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu anafanya upumbavu tena. Kwa hiyo unapewa taarifa, unajulishwa kuwa unaingiziwa roho ya upumbavu ndani yako. Mbwa anapokung'ata kwenye ndoto, unapewa taarifa kuna aina ya roho ya upumbavu inayoingizwa ndani yako. Sasa hapa kwa watu mnaweza kuelewa kuna tofauti ya kuwa mjinga na mpumbavu. Mjinga, kila mwanadamu ambaye hana ufahamu juu ya jambo fulani, huyo ni mjinga. Ujinga unafutika pale tu unapokuwa umepata ufahamu au elimu juu ya eneo husika ulilokuwa ulifahamu. Kwa hiyo ujinga si shida sana, kila mtu ana kaujinga kake kwenye engo fulani ambayo yamkini alikuwa haijui. Ndio maana tunasema unapoenda shule, shule kazi yake pia ni kufuta Mjinga. Sasa upumbavu ni kitu kingine. Upumbavu ni kitu cha ajabu sana. Upumbavu tunaweza kusema ni zaidi ya kuwa mjinga, kwa sababu mpumbavu, mjinga ukimuelimisha anaelewa, ila mpumbavu hata umuelimishe haelewi. Upumbavu ni kama ulemavu fulani. Sasa Biblia inaeleza kwenye ile Mithali 26:11 inasema, kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena. Kwa hiyo unajulishwa ya kuwa unaingiziwa roho ya upumbavu ndani yako. Unajulishwa kuwa unaingiziwa roho ya upumbavu ndani yako. Kwa hiyo Mungu anakupa taarifa ya kwamba ndani yako kuna aina ya roho ya jinsi hiyo ambayo inaingizwa. Zaburi 14:1 inasema, mpumbavu asema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye anasema hakuna Mungu wakati Mungu yupo, unaweza kuona madhara ya upumbavu. Kwa mpumbavu anaweza akakataa kitu ambacho kipo. Kimojawapo, mpumbavu anaweza akasema hakuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa mpumbavu anaweza akaishi namna anavyofikiri yeye, bila hata kufuata utaratibu uliopo na bila hata kukiri na kuamini ya kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapewa taarifa ya kuwa unaingiziwa roho ya upumbavu ndani yako, na hii ni muhimu sana unapoota namna hiyo kuweza kuishughulikia. Lakini jambo la nne, unajulishwa ya kuwa unaingiziwa hali ya kupenda kukaa na makundi yasiyo mazuri. Unajulishwa ya kwamba unaingiziwa hali ya kupenda kukaa na makundi yasiyo mazuri, au kuna aina ya kundi la watu, jamii fulani ambayo wewe unaweza ukaiona ni nzuri, lakini Mungu anayejua mioyo ya watu akaona ili kundi sio zuri. Mungu akaona ili kundi sio zuri. Zaburi ya 22 mstari wa 16. Zaburi ya 22 mstari wa 16, maandiko yanasema, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisogelea, wamenizuia mikono na miguu. Narudia, Zaburi 22:16, kwa maana mbwa wamenizunguka. Alafu anasema mbwa hao ni nini? Kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono na miguu. Kwa hiyo unajulishwa ya kuwa unazungukwa na hali ya kupenda kukaa na makundi yasiyo mazuri. Yapi? Makundi ya watu waovu yanaweza kuwa yamekuzunguka. Nakumbuka mwaka mmoja nilikuwa niko chuo cha Biblia, nikaota njozi. Ile njozi ilikuwa ya ajabu sana na ikarudia usiku mmoja. Nikaota kuna mahali ninaenda, alafu ghafla barabarani nikiwa ninapita kwenye ule mtaa yakatokea mambwa. Yale mambwa mengi sana yakawa yananibokea, na mimi nikakimbia, yakaanza kunifukuza. Na nilipoamka usingizini nikakuta ninahema kana kwamba kweli nilikuwa ninakimbia. Baadaye usingizi ukanipitia, nikaota tena nimeingia mahali, lakini lile eneo ambalo nimeenda, ninapotoka sasa kwenye ile nyumba kulikuwa na mbwa wawili makubwa sana. Yale mambwa yakawa sasa yananizonga zonga, yananizunguka zunguka. Kila ninapotaka kutoka wale mbwa wananizuia kwenye miguu yangu, nikashindwa kupita. Na niliposhtuka pale nikaona hichi si kitu cha kawaida. Usiku mmoja kuota ndoto inayofanana, nikajua bila shaka Mungu kuna taarifa ananipa. Na nilipoingia kuomba, ashukuriwe Mungu, akanipa baadaye amani. Baada ya siku mbili nikakutana na mtu fulani ambaye alikuwa ni mmoja wa watenda kazi wangu, akaniambia, mchungaji, kuna jambo nataka nikushirikishe, na hili jambo nalotaka nikushirikishe, ninaomba unisamehe.
Nimemkosea Mungu, nimefanya kitu kibaya sana, na nimeona usiku wa kuamkia leo nisipokuambia nitakufa. Kwa hiyo Mungu alikuwa ananipa taarifa ya kwamba miongoni mwa watu nilionao kuna kitu cha uovu kinaendelea, na kile kitu kitaninajisi na mimi. Sasa kitakaponinajisi, matokeo ni nini? Anasema mbwa wamenizunguka, wamenizuia mikono na miguu yangu. Maana yake kuna hatua zangu. Miguu inawakilisha hatua, inawakilisha mahali ambapo Mungu amekusudia kukupeleka, inawakilisha utayari wa kufanya jambo fulani. Kwa hiyo unapozungukwa na kusanyiko la waovu wa namna hiyo, kwa lugha nyingine, huwezi uka move on, huwezi ukasogea mbele kwenye hatua yoyote, aidha hatua nzuri ya mafanikio ya kiuchumi, ya huduma, ya biashara, au hatua yoyote ambayo Mungu ameiweka mbele yako. Kwa hiyo kundi hili lina nguvu kukuzuilia wewe kufika mahali ambapo ulikuwa unatakiwa kufika. Kwa hiyo Mungu anapokuonyesha mbwa, wakati mwingine anakuonyesha ni aina ya watu. Hii tunasema ni lugha ya kinabii. Kule kwenye fasihi andishi tulipokuwa tunasoma somo la Kiswahili tunasema lugha ya picha. Kuna lugha ya picha. Kwa Biblia ina lugha ya mafumbo, na Mungu amenipa nafasi kukusaidia kuyajua mafumbo ya Mungu ambayo Mungu anaweza akakusemesha wewe. Kwa hiyo anakupa taarifa kwamba kuna kundi la watu waovu, na hilo kundi kwa sababu upo katikati yao na wewe huna taarifa, umeandamana nao, watatumika katika uovu wao kuzuia hatua fulani ambayo Mungu alikuwa amekusudia kukupeleka. Moja la muhimu la kuliangalia kwenye hiyo njozi, inaweza kuja hiyo ndoto ukiwa una mpango wa kuanzisha hatua mpya. Aidha unataka kuanzisha biashara au unataka kwenda safari fulani ya mafanikio. Aidha kuna safari ya kwenda nje ya nchi, au kuna hatua ya ndoa unataka kuoa au kuolewa, au kuna hatua ya kwenda kwenye ajira, au kuna hatua ya kwenda kwenye masomo, au kuna hatua ya kutaka kuingia katika msimu mwingine mpya maishani mwako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuambia kwa mazingira haya uliozungukwa, you can't move forward, huwezi kupiga hatua. Kama kuna jambo ambalo lilikuwa ni kazi ya mikono yako, Biblia inasema mbwa wamenizunguka, wameizuia miguu pamoja na mikono yangu. Anazungumza kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono na miguu. Kwa hiyo unapewa taarifa kwamba Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo huwezi kubarikiwa, si kwa sababu Mungu hataki ubarikiwe, ila kwa ajili ya aina fulani ya watu waliokuzunguka hutaweza kubarikiwa. Si kwa sababu Mungu hataki ubarikiwe, ila kwa ajili ya aina ya watu watatumika kuachilia uovu. Uovu ni hatia, tunasema ni hatia ambayo itakudhoofisha wewe kuweza kureceive hicho kitu ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yako. So make sure unakuwa makini, ni jambo gani unataka kufanya, ni wakati gani unataka kuanza, ni wapi umepanga kwenda, ni nini unataka kuanza. Alafu maono au ndoto ya jinsi hiyo ikija, unapewa taarifa ya kwamba kuwa makini na aina ya watu unaoishi nao au watu waliokuzunguka wanaweza kuwa wanatumika kukuzuilia hatua fulani. Okay, mfano mwingine ni huu. Biblia inaeleza kwenye kile kitabu cha Yoshua, wana wa Israeli kipindi cha Yoshua walipigana na kataifa fulani kanaitwa Ai. Na Yoshua kwa sababu anajua uwezo wa kivita waliokuwa nao, akachagua jeshi dogo tu liende kupigana kule, hakutaka kuchoosha. Ni kama mechi timu inavyoweza kucheza, timu kubwa ikacheza na timu ndogo, basi huwa tunaamini hawawezi kupanga wale first 11, wanaweza wakapanga kikosi cha kawaida ili kuwaweka wale first 11 akiba, sababu wanajua tukipanga hawa ile first 11 ni kwa ajili ya mechi ngumu. Kwa hiyo akadharau, alafu akapeleka kikosi cha kawaida. Biblia inasema wakapigwa. Akapeleka first 11, jeshi zima tena, wakapigwa. Walivyopigwa ndipo Joshua akashtuka. Biblia inasema akaingia kumuuliza Mungu, safari hii mbona umekuwa unatupa ushindi mara kwa mara, Kwa nini safari hii tumekuwa tunashindwa na kupigwa? Ndipo Mungu alipompa taarifa ya kwamba katikati ya watu ulio nao kuna uovu uliofanyika, kuna mtu amefanya uovu wa kuchukua kitu kilicho kitakatifu na kukificha. Ndipo walipopitisha msako, akamgundua mtu anaitwa Akani pamoja na watu wake, na Biblia inasema wakawaondoa na wakaweza kushinda. Lakini tunaona kipindi cha Musa kulikuwa na mtu ambaye amefanya uovu, walikatazwa na Mungu wala wasichukue wanawake wa mataifa mengine, na yule bwana akawa amechukua na kufanya maovu, akamuingiza yule mwanamke kambini kisiri. Biblia inasema kuna mtu mmoja akachukua panga akaenda akawachoma akawaua ili kuondoa ghadhabu ya Mungu. Maana yake Mungu angezuia hatua zao, si kwa sababu ya wote, ila kwa sababu ya mtu mmoja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pia ni taarifa ya kwamba unajulishwa ya kuwa kuna aina ya watu ambao wamekuzunguka, hawapo katika uzuri, katika wema, ila wapo katika uovu, ya kuwa unaingiziwa hali ya kupenda kukaa na makundi yasiyo mazuri. Tafsiri ya tano, unajulishwa uwe mwangalifu na watu wanaojiita watumishi wa Mungu au waombaji. Narudia, unajulishwa ya kwamba uwe mwangalifu na watu wanaojiita watumishi wa Mungu au waombaji. Sasa nataka tuongelee hapo vizuri. Kwa nini Mungu anazungumza hivi? Unajulishwa kuwa makini na watu ambao wao wanajiita ni watumishi, lakini Mungu anakuambia uwe makini na hawa watu. Utaisoma ile Mathayo sura ile ya 7 na ule mstari wa 15. Mathayo 7:15 anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Naona neno mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo hii ni lugha ya kinabii, ni lugha ya kibibilia ya kwamba unapewa taarifa, na hii jifunze kuwa makini. Kwa mfano, Biblia inasema si wote wasemao Bwana Bwana ni wa Mungu. Ile kwamba unamuona mtu ni mtumishi anahubiri na watu wanatoa shuhuda mbalimbali, na wewe kwa sababu una matatizo fulani, basi unasema ngoja niende. Hii ni moja ya taarifa ambayo Mungu anaweza akakupa. Sehemu nyingine tunaona katika kile kitabu cha waraka wa Yohana, anasema zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu au la. Sasa si kila mtu ambaye anaufahamu huu, lakini niko tayari kukueleza ukweli. Ndugu zangu, naomba tuelewane. Leo ni watu wachache sana ambao walioelimika wanaenda kwa waganga. Ni watu wachache, sio kama zamani. Kwa hiyo tunaweza kusema kuna namna ambao shetani aliona amepunguza wafuasi, amepunguza wateja. Kwa shetani na yeye alipoona wale watu ambao walikuwa wanaenda kwake kupitia waganga wa kienyeji hawaendi, akaamua kubadili mtindo, akaamua kuinua aina ya watu ambao hawa watu aidha waliwahi kumjua Mungu wakawa watumishi, lakini kwa tamaa zao wakakamatwa na shetani. Kwa hiyo wakawa hawa ni maagent, ni watumishi wa ufalme wa giza. Na Yesu alitoa angalizo, alisema nyakati za mwisho watatokea manabii wa uongo wengi, na miongoni mwa manabii wa uongo ni ngumu sana kujua yupi mtumishi wa Mungu wa kweli na yupi asiye wa kweli. Si kwa sababu ana watu wengi sana ndio awe wa kweli, na si kwa sababu ana watu wachache sana. Sasa hapa nataka nikusaidie. Wengi kigezo ni kuona kundi la watu. Nataka nikueleze, Biblia inasema wazi, ile njia ya kwenda uzimani ni nyembamba sana na wapitao ni wachache.
Na ile njia ya kwenda katika uharibifu na upotevuni ni wengi. Kwa hiyo si kila mwenye kusanyiko kubwa basi ni mtumishi wa Mungu, lakini haina maana Mungu hahitaji kusanyiko kubwa. Sasa utajuaje ya kwamba huyu kweli ninayeenda ni wa Mungu au sio wa Mungu? Sasa hii ni shule ambayo ipo siku nitakufundisha kwa upana, lakini taarifa moja kibibilia ni kwamba Mungu anaweza kukupa angalizo. Sasa hii angalia, yawezekana ukaota ndoto ya mbwa. Kwa nini? Kuna kitu aidha unataka kwenda kuonana na mtumishi, na hii ninaongea, ninarudia, niliwahi kukuambia unapoota ndoto asubuhi ukiamka kwenye njozi, jifunze vitu hivi. Unapokuwa umemshukuru Mungu baada ya kuamka, zingatia mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, ndoto inaweza kuja. Mungu anaweza akaruhusu wote ndoto kwa sababu ya jambo ulilokuwa unaliwaza. Kwa kuna ndoto inaweza kuja kwa kitu fulani ulichokuwa unakiwaza. Kwa mfano, kwenye ile Mathayo sura ya kwanza tunaona mstari wa 19 na wa 20, Yusufu alikuwa amewaza moyoni mwake kumkimbia Mariamu mke wake aliyekuwa amemposa kwa sababu alikuwa ameibeba mimba ya Yesu. Na wakati Mariamu anabeba ile mimba, wote tunaona alitokewa na malaika, na malaika akampa taarifa ya kwamba mwezi huu wa 6 utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini kwenye kile kikao cha maongezi ya malaika na Mariamu, Yusufu wala wazazi wa Mariamu hawakuwepo. Kwa hiyo Yusufu alikuwa hana taarifa yoyote, na Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa bikira. Kwa hiyo Yusufu alikuwa anajua huwezi ukapata mimba kama hujajuana na mwanaume. Kwa lugha nyingine, Yusufu alihisi mke wake au mchumba wake Mariamu amemsaliti. Na Biblia inasema kwa vile Yusufu alikuwa ni muungwana, hakutaka kumuumbua. Kwa hiyo alipanga moyoni mwake amkimbie kimya kimya usiku wake akiwa amelala, ili asubuhi kukipambazuka atoroke. Akaota ndoto, malaika anamwambia usimkimbie Mariamu mkeo, kwa sababu hiyo mimba aliyoipata ni kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Kwa hiyo ndoto aliyoiota Yusufu ilikuja kulingana na kile Yusufu alichokuwa anakiwaza. Bwana asifiwe. Kwa nilikupa mfano huo, lakini ndoto nyingine inaweza ikaja kwa sababu kuna hatua au kuna kitu unataka kuanza kukifanya. Hasa hapa ni kwamba aidha umepanga kwenda kwenye maombi au na maombezi eneo fulani, alafu ghafla ukawa unaota ndoto ya mbwa. Maana yake unapewa taarifa ya kuwa ujihadhari, ile kwamba anasema Bwana Bwana, na anaonekana amevaa ngozi ya kondoo, lakini Mungu ambaye yeye hana shida sana ya kutishwa na hali ya nje ya mtumishi, Mungu anaangalia roho zetu. Kwa Mungu ndio anayeweza kujua ndani ya huyu mtu kweli ni wa kwangu au sio wa kwangu. Kwa hiyo moja ya taarifa ni hii, Biblia inakwambia jihadhari na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo unapoota ndoto ya mbwa, angalia pia ulikuwa umepanga kwenda wapi. Unaweza kuwa umepanga kwenda sehemu kwenye ibada. Kwa hiyo Mungu anakupa angalizo au taarifa ya kwamba ujihadhari huko unapoenda, huyo sio wa kwangu, huko mimi sipo. Haijalishi huyo mtu anaweza kuwa ana umaarufu kwa kiwango gani, ana jina kubwa kwa kiwango gani, lakini Biblia iko wazi kabisa ya kwamba hata shetani ana uwezo wa kufanya miujiza pia. Kwa hiyo usitishwe na muujiza wowote unaweza kufanyika. Usitishwe na kutolewa unabii ya kwamba ninaona wewe jana ulikuwa umelalia shuka la rangi ya bluu, wewe jana ulikuwa umekunywa soda ya Coca-Cola. Maandiko anasema anaweza akazuka mtu akakueleza na hilo jambo likawa ni kweli, but finally mwisho angalia anakupeleka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ni lugha nyepesi, Mungu anaweza akakupa angalizo ya kwamba huko unakoenda usiende. Na hii ndoto mara nyingi inaambatana na kiashiria hichi. Utakuta unapoamka moyo wako unauma, roho yako haina amani, unapoteza amani ghafla, unakuta huna raha ndani. Ukiona njozi ya namna hiyo ya mbwa, na kuna mahali ulikuwa unataka kwenda, umeota hiyo ndoto, alafu Mungu akaleta kiashiria cha pili, kwa sababu Mungu pia huwa anaongea kwa sauti za ishara. Kuna sauti ya ndoto, lakini usipoielewa, Mungu atatumia sauti ya ishara ipi? Ya kukosa amani ndani ya moyo wako. Usihangaike kwenda. Hiyo maana yake ni taa nyekundu ya kwamba stop, unawekewa zuio, usiende. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo tunaweza kusema ni tafsiri ya tano juu ya ndoto ya mbwa, juu ya ndoto ya mbwa. Haleluya. Tafsiri ya sita, ukiona sasa umeumwa na mbwa au mbwa wanakulambalamba. Tafsiri ya sita, unajulishwa ya kuwa unaingiziwa hali ya kupoteza thamani, hali ya kupoteza thamani, hali ya kupoteza thamani na kudharaulika. Unajulishwa ya kwamba unaingiziwa hali ya kupoteza thamani na kudharaulika. Au tunaweza kusema pia unaingiziwa roho ya umaskini, roho ya umaskini na ufukara, hali ya kupoteza thamani na kudharaulika, au roho ya umaskini. Sasa nitaongelea umaskini kwa namna yake, lakini nije hali ya kupoteza thamani. Yani unakuwa disvalue, unakuwa chini ya thamani. Biblia inaeleza Mungu huwa anatupaga thamani, na Mungu anapokuongezea thamani, ile thamani hata nje watu wataiona. Kuna aina ya watu anaweza asiwe na pesa, lakini kwenye maisha yako unamfiri kwamba huyu mtu ana thamani fulani, hutamani kumpoteza. Maanake anaweza kuwa ana kitu zaidi ya pesa, anaweza akawa ana neno la hekima, anaweza akawa na neno la ushauri. Kwa hiyo unapoota njozi ya namna hii, kwa lugha nyingine, kuna aina ya roho inayoenda kuondoa kile kipawa kinachokupa thamani machoni kwa watu, ule uwezo wa kimungu, kwa sababu hakuna thamani inayokuja bure. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akawa na thamani bila kuwa ameadi kitu, amesababisha kitu fulani kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya mtu inakuja kulingana na kitu fulani. Sasa hii roho inaweza ikaingizwa ndani yako kwenda kuua kile kipawa ambacho ndicho kinakufanya uwe wa thamani machoni pa watu. Unaweza ukawa na talenti fulani, kwa ile talenti ikafa. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na ujuzi fulani ukakuta unafanya chini ya uwezo ambao Mungu alikuwa amekupa. Kwa hiyo unajulishwa kwamba unaondolewa thamani, kwa hiyo unatengenezewa pia hali ya kudharaulika. Kwa hiyo ninaweza kusema hicho ni kipengele cha sita. Cha saba ni hiki, unaonyeshwa kwamba kuna roho ya umaskini, kuna roho ya umaskini, roho ya umaskini na ufukara. Hii ni Luka sura ya 16 na ule mstari wa 19 hadi 21. Luka ile sura ya 19 na 16. Luka 16 na ule mstari wa 19 hadi 21. Biblia inaeleza akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, Ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlambalamba vidonda vyake. Nataka nikuonyeshe Biblia inaeleza kulikuwa na tajiri mmoja aliyekuwa anavaa mavazi ya thamani, anakula vyakula vya gharama, na Biblia inasema katika mazingira yake kulikuwa na maskini mmoja anaitwa Lazaro aliyekuwa na vidonda vingi sana, na yule maskini alikuwa analambwalambwa na mbwa. Biblia inasema ikawa yule maskini Biblia inasema na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakamlamba. Kwa hiyo huyu maskini yawezekana alikuwa anawekwa Lazaro kwenye geti la yule bwana tajiri, akitamani angalau kula vile vinono vinavyonukia, lakini matokeo yake mbwa zilikuwa zimemzunguka. Kwa hiyo Biblia inatupa picha ya kwamba ule umaskini aliyokuwa nao Lazaro ulikuwa ni wa kiroho. Bwana asifiwe. Umaskini aliyokuwa nao Lazaro ulikuwa ni wa kiroho. Na hapa nataka nikazie, utajiri ni hali ya kiroho na umaskini ni hali ya kiroho. Utajiri asili yake unaanzia rohoni na umaskini asili yake unaanzia rohoni. Bwana asifiwe sana. Na tunapoongelea neno utajiri au umaskini, tunaongelea mfumo au mifumo. Tunaposema utajiri, tunaongelea mfumo wa mafanikio, mfumo wa mafanikio. Na tunaposema umaskini, tunaongelea mfumo uliofanya mtu asifanikiwe. Kwa hiyo kuna tofauti neno utajiri na tajiri, au neno umaskini na neno maskini. Biblia inasema neno maskini. Kwa hiyo tunaposema maskini, maana yake ni mtu ambaye ameshindwa kufanikiwa. Sasa mbwa inaonyesha waliokuwa wanamlamba, maana yake ni aina ya roho iliyokuwa inaambatana na huyu mtu. Kwa hiyo mbwa pia wanawakilisha roho ya umaskini. Mwaka mmoja nilikuwa ninafanya maombi fulani ili Mungu anisaidie kuinuka kiuchumi kwa ajili ya huduma yangu na utumishi wangu, lakini hata katika shughuli zangu binafsi ambazo Mungu amenipa kufanya ili niweze kusimama kiuchumi vizuri, kwa sababu wote mnajua kazi yoyote ya Mungu inahitaji pia kuwa na uchumi mzuri. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 10 inasema wataendaje wasipopelekwa? Unaniona hata mimi ambaye niko hapa muda huu, hizi kamera zinazotumika kunichukua na kuruka hewani, hizi kamera nazo zinanunuliwa kwa pesa nyingi sana, ni milioni za pesa ambazo zinanunua hivi vifaa. Lakini hata huu muda tu ambao tunapata airtime, hizi bando na zenyewe zinanunuliwa. Hivi vitendea kazi ninavyotumia ni fedha. Mahali ambapo ninatakiwa kufika kuwaona watu na yenyewe ni fedha. Kwa hiyo tunaona kwamba fedha pia Mungu ameiweka kama viwezeshi katika hatua zote za maisha ya wanadamu. Sasa wakati nimeingia maombi ya namna hiyo, nikaota ndoto, nipo kijijini kwetu upande wa baba. Mimi ni Mkinga, natoka Makete, kijiji kinaitwa Lupila, kata ya Lupila. Nikiwa nimeota njozi pale, nikaota mbwa walikuwa wananifuata, na kwa bahati mbaya mbwa mmoja akaning'ata kisigino mguu wangu wa kulia, na nilipoamka asubuhi nikasikia hadi maumivu, nikakuta roho yangu inauma. Nilipoingia kuomba, Roho Mtakatifu akanisemesha ya kwamba kuna roho hiyo ya umaskini ipo katika asili ya mahali ulikozaliwa, ipo kijijini kwenu, yani upande wa baba zako. Kwa hiyo zile mbwa ilikuwa tafsiri yake ni kwamba kuna roho za umaskini. Kwa hiyo Mungu alikuwa ananipa taarifa ya kwamba ninapoombea eneo langu nianze kushughulikia na chanzo. Maanake aina ya mafanikio yangu yanategemea na mahali nilipotoka. Kama kule nilikozaliwa kulikuwa kuna zuio, kuna hizi roho za umaskini, yaani ni ngumu mimi kuweza kufanikiwa katika mafanikio ya kimungu. Ashukuriwe Mungu, nikashughulikia, atukuzwe Bwana, nikalifanikisha hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pia unaonyeshwa kwamba ni aina ya roho za umaskini.
Kwa hiyo mbwa wanawakilisha, na nimetembea kibibilia kabisa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu ya kwamba wewe ambaye unanifuatilia kwenye akaunti yetu ya YouTube, iwe Facebook, iwe TikTok, iwe Instagram, ni matumaini yangu kuna ujumbe wako umeupata. Kuna mahali ambapo yawezekana na wewe ulikuwa unaweza kuwa una njozi za staili hii, lakini huelewi. Mungu amekupa kuyajua haya kwa sababu anakupenda na wewe ni wa thamani. Zipo namba zetu za simu ambazo zinapita chini ya hiyo mitandao, unaweza ukatupigia simu kwa maongezi, kwa ushauri, lakini pia unaweza ukatuma sadaka yako na Mungu akakusaidia. Basi niweze kusema kwa haya, somo langu limeishia hapa. Kwa dakika chache niweze kuomba na wewe ambaye unasumbuliwa na hilo eneo. Ninatamani niweze kufanya maombi na wewe. Niweze kufanya maombi na wewe. Unaweza ukaniuliza, ukajiuliza swali, sasa mtumishi, nitatokaje kwenye mazingira haya? Nifanye nini? Hiki ndicho ambacho ninatamani niweze kuomba. Nitaendelea wiki ijalo, ikimpendeza Bwana, kwa kibali chake Mungu akipenda, nitaruka tena hewani na kukuletea mafundisho haya, namna ya kuweza kutoka kwenye kifungo cha namna hiyo juu ya njozi za mbwa, juu ya njozi za mbwa. Bwana asifiwe. Sasa niombe na wewe. Weka mkono wako kifuani, au kama kuna eneo mbwa aliwahi kukuuma kwenye ndoto, utaweka mkono. Baba, katika jina la Yesu, ni saa nyingine ninamleta huyu mtoto wako ambaye Mungu umenipa kumhudumia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unatupenda na umeamua kutuhudumia kwa njia hii ya Bwana. Nami ninaomba toba na rehema kwa ajili ya jambo lolote ambalo lilitoa uhalali juu ya roho ya aina hii kumfuatilia mtu huyu na kumtengenezea aina ya maisha na mapigo na vifungo na adhabu, na mtu huyu bila kujua akajikuta ana struggle mahali kwa sababu tu hakuwa na ufahamu huu ambao Roho wa Mungu umempa kuyajua haya siku ya leo. Baba, ninaiachilia damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu mahali alipoumwa, mahali ambapo mbwa alikuwa ameingiza roho hiyo au uharibifu huo. Na kuanzia dakika hii ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho ya mbwa toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nami ninamfungua nikitangaza uhuru wake na uzima wake. Asante kwa sababu Mungu wangu, nimetoa ile roho ya upumbavu iliyowekwa ndani yake. Nimemtenga e Bwana na kila makundi mabaya ya uovu yanaweza kumletea shida, yakazuia baraka zake kwenye mikono, yakazuia na hatua zake. Lakini Mungu, nimemtenga na kila roho ambazo zinaweza kumuondolea thamani na heshima na zile roho za umaskini. Lakini Bwana, ninamtenga na kila wajiitao watumishi lakini sio wa kwako. Mungu, ninaachilia neema na ufahamu ndani yake ili akakujue Mungu wa kweli na Roho Mtakatifu. Nami ninakushukuru kwa sababu Bwana umetenda na umemfungua. Amen. Kama hujampa Yesu maisha, ninatamani ufuate sala hii. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako leo, ninaomba msamaha. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya makosa mbele ya macho yako. Ninaomba uyafute majina yangu kwenye vitabu vya hukumu na uyaandike majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Ninakukataa shetani na kazi zako zote. Ninafungua mlango wa moyo wako. Ninakupa Roho Mtakatifu nafasi. Ninakualika Yesu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa sababu umeniokoa. Amen. Basi utatupa taarifa kupitia simu zetu ya kwamba umeokoka ukiwa popote, ili tuweze kukupa msaada na namna ya kukufuatilia na kukuongoza juu ya kukua kiroho.
Na katika hayo Mungu akubariki. Mimi ni mwalimu na mchungaji Samuel Joshua Sanga wa kanisa la Mlima Horeb. Tuko Mbezi, Dar es Salaam ya Morogoro.